Vile tunatekeleza mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa. Leo niwahakikishie pia wakulima wa miwa, mahindi hamujaachwa nyuma. Tuko pamoja? Hiyo task force report tayari Mheshimiwa Rais ameipokea, iko mbele yetu, tunaitekeleza, na hivi karibuni tutarudi hapa naye mwenyewe na Waziri Munya ili tutoe a turnaround strategy ambayo ita address the ailing sugar industry in our country. Na hiyo siku inakuja hivi karibuni. Leo ni siku ya BBI. Nataka niwahakikishie yale yote yamo ndani mwa BBI, including mambo ya kufufua viwanda vyetu vya Nzoia na Mumias. Mambo hayo hata hayatangoja, already tuko tunatekeleza tukiwa na Gavana Oparanya na magavana wenu hawa. Ripoti yetu leo ambayo tumewakilisha kwa BBI has gone through a consultative process. Viongozi wote tumekaa Bungoma tukiwa kule Nzoia Sugar Company, na tumesema number one issue ambayo iko kwa BBI is the economic revolution that will see this country turn around its economy, that will see farmers empowered, that will see factories open and industries open so that the young people of this country get jobs. Na leo nawaeleza ya kwamba ile team tumeweka pamoja, magavana wameanzisha hii safari, and I want to salute our five governors. I also salute the six governors wale wa Nyanza region. Governor Ongwae, the journey you started in Nyanza region, we are still in the Lake region, chaired by Oparanya. I want to assure you as national government, we will work very closely with county governments to ensure realization of the BBI and the dream of a new Kenya. Tuko pamoja watu wa Western. Hiyo ndio jambo kubwa limetuleta hapa, na hatukuja hapa kwa mambo mengine. Kuna manabii wa uongo waliokuwa wametabiri ya kwamba Western imegawanyika, haiwezi kaungana. Wakasema eti ninyi hamwezi mkajipanga, nyinyi ni watu kupangwa tu. Leo we have proven them wrong, the prophets of doom who are counting on the division of Western, who are counting on Musalia not coming here today, who are counting on Wetangula not coming here today. May I say I'm so proud that the Western family is solidly together right here in Bukhungu. My brothers, I'm very proud of this. Sababu wanasema house divided cannot stand. But those of you who are counting on the division of Western, the Bible says in your weakness there lies your strength. When you are counting on our weakness or division, we are going to disappoint you. Sababu, we are going to be more united than you've ever seen us. So for you who are preaching the division, who are seeking to divide us, today in Bukhungu, we want to say the die is cast and Western is united. Na tunataka tuende pamoja hivi kuanza leo hadi tukamilishe hii safari. Tushikane na jamii zingine, tutengeze urafiki with all the regions of Kenya. But today I must say, waliofikiria ati tutapigana hapa, ati kutakuwa na migawanyiko na mikutano, I'm so proud to call myself a son of the House of Mulembe today. Na pia niwaambie siku ya leo mumepata heshima mpya. Mumeona kutoka Bahari Hindi hadi Ziwa Victoria, kutoka Ziwa Victoria hadi Ziwa Turkana, Kenya yote iko hapa. Ile picha wanaenda nayo siku ya leo sio ile picha mbaya ya zamani. This is the picha mpya, the new Western, where we have the unity of purpose, where we work together and work together as one family. President Ronald Reagan once said, greatest changes begin at the family table. When you are having dinner, when you sit and talk together, that is where the changes start. Na leo kwa hii meza ya BBI imetuleta pamoja, wote tuko pamoja, and I believe change is coming to Western and change is coming to Kenya through BBI. Mwisho, I salute our governors. Najua mlikuwa na your own initiative. You had the Ugatuzi initiative. Leo nafurahi sababu magavana have embraced the BBI initiative. They are leading from the front all our counties. Kutoka Nyanza tuko Western, kutoka Western tuenda Pwani na magavana sita jumuiya ya kaunti za Pwani, wote wako pamoja wanatukaribisha.
Juzi nimekuwa na gavana Waiguru ameniambia Mlima Kenya pia wako tayari. Ukambani Mama Ngilu wako tayari. So we'll walk together and march together. Nataka nimalize nikisema asanteni kwa kuja hapa. Tutarudi hapa tena kwa mambo ya maendeleo. The only issue I wish the team of BBI to capture, and Amos wako alikuwa nasi wakati tumekuwa Bungoma. Mungu ametubariki sana sisi kuishi mpakani. Kaunti hizi zetu kutoka Suam border hadi Lwakhakha border hadi Malaba border hadi Busia border hadi vile visiwa vyetu viko kule Lake Victoria kama Madua, kama Obaro. Mungu ametubariki kuwa sisi ndio kaunti za mwisho kati ya Kenya na Uganda. We want to look at the turnaround strategy ya economic revolution to see how we can improve cross-border trade. Sababu tuna Waluhya sehemu hii ya Kenya, pia kuna Waluhya Uganda. Tuna Wateso Kenya, tuko na Wateso Uganda. Tuko na Wasabaot wako hapa upande huu wa Kenya na pia upande huu wa Uganda. We want to see how, apart from building bridges between Luhyas and Sabaots, between Sabaots and Tesos, ambao Mungu amebariki tuwe hapa. We also want to build bridges across our borders so that as we talk about the East African Federation, the integration of East Africa, ninyi kaunti za mpakani ndio mtakuwa the biggest beneficiaries of the integration kati ya Kenya na Uganda. Tuko pamoja? Oparanya, let me complete by saying, my brother, thank you for leading from the front, for leading your colleague governors, for inviting the senators to work with us, our members of parliament. Injili yetu sasa ni BBI, sawa sawa? Asante, Mungu awabariki.
Haya, shimuhulile.